Naam, miongoni mwa taasisi nyeti na muhimu kabisa kwa uchumi wa Tanzania ni bandari ambayo pia hutegemewa na nchi jirani kwa ajili ya kupitisha shehena ya mizigo kutoka ng'ambo. Na Rais Samia Suluhu Hassan amelithibitisha hilo hivi karibuni aliposema kwamba inaweza, kwa maana ya bandari inaweza kuchangia nusu ya bajeti ya serikali. Hii ndio hoja ambayo inatuleta pamoja katika Mizani ya Wiki tukijiuliza uendeshaji wa bandari ni kwa kiasi gani unaweza kuwa na tija, ni mahali gani ambapo tunakosea, mahali gani ambapo tunaweza kuweka mambo yakawa sawa. Mimi ni Faraja Sendegea, karibu katika Mizani ya Wiki. Hapa studio tumemwalika Elitunu Mallamia. Huyu ni katibu mtendaji wa chama cha mawakala wa forodha Tanzania, TAFA kwa ufupi, ambao pia ni wajumbe wa kamati ya maendeleo ya bandari, sio?
Hivyo.
Karibu sana.
Asante sana.
Tunashukuru kwa kuungana nasi katika Mizani ya Wiki.
Ndio.
Naam, pamoja naye tunaye Serge Abdalla, wakala wa wafanyabiashara kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Karibu sana.
Asante.
Nimetamka vizuri jina lako?
Serge Abdalla.
Serge. Serge Abdalla, yeye anawawakilisha wafanyabiashara wakubwa wa DR Congo hapa Tanzania kwa maana ya kusaidia kuwezesha uondoshaji wa mizigo ama shehena zao kutoka ng'ambo na kinyume chake.
Serge Abdalla.
Lakini pia tunaye Alhaj Kimbisa, mwenyekiti wa wabunge wa Bunge la Afrika Mashariki. Karibu sana.
Asante sana.
Muhimu sana kuwa na wewe kwa sababu tunaambiwa tuna sheria moja inayoratibu masuala ya forodha kwa Afrika Mashariki.
Naam.
Naam, karibu sana.
Asante.
Na bila shaka ni miongoni mwa mambo ambayo amekuwa ukiyazungumza katika Bunge la Afrika Mashariki.
Naam.
Naam, labda kabla hatujaendelea tujikumbushe, hivi karibuni Rais Samia Suluhu Hassan ametupa jicho bandarini na kuangalia kwamba kuna mambo ambayo hayambariki au hayamfurahishi, na akalizungumza kwa uzito wa pekee kutokana na umuhimu wa eneo hilo kwa uchumi wa nchi.
Bandari hii ina fursa kubwa kuunganisha na kwa urahisi baadhi ya nchi za Afrika na nchi za Asia ambazo kwa sasa ndizo zenye uchumi unaokua kwa kasi hapa duniani kuliko wale tuliowazoea. Asia sasa ndio inakuwa kwa kasi, nasi jitihada zetu ni kuunganisha bandari zetu na nchi hiyo. Na ninaposema hivi sasa, uunganishaji wa bandari zetu na nchi nyingine za nje, maana yake ni kwamba wale tuliowakabidhi uendeshaji wa bandari zetu wafanye kazi kwa kasi mno. Siridhishwi kabisa na kasi za bandari, siasa zilizopo, longolongo zilizopo, watu huko nje. Mabandari yanaendeshwa kwa kasi kubwa, yanaendeshwa kwa operation na biashara zinakuwa kwa kasi kubwa kupitia bandari zetu. Sisi bado tunasuasua, tunasuasua. Wawekezaji wanakuja ni kuzungushwa mwanzo mwisho. Tutizame siasa, tutizame uchumi, tutizame sijui maendeleo ya kitu gani. Nasema bandari watu wafanye kazi. Kwa hiyo tutatupia jicho vizuri kwenye masuala ya bandari. Wale waliokabidhiwa bandari, nataka tuelewane vizuri. Kwa hiyo kama nilivyosema, bandari ya Dar es Salaam ndio jicho letu, ndiyo jicho letu. Na bandari hii ikifanya kazi vizuri, nusu ya bajeti tunayoipanga kila mwaka itatolewa ndani ya bandari ya Dar es Salaam. Lakini kama tutajipanga tufanye kazi vizuri, kama bado tunakwenda na longolongo, hilo lengo hatutalifikia. Kwa hiyo niwaombe sana wale wa bandari wakae vizuri, tuende tukafanye kazi kwa kasi, kwa kasi kubwa sana.
Naam, Rais Samia Suluhu Hassan akisisitiza juu ya umuhimu wa uendeshaji wa bandari. Naam, Mallamia, nianzie kwako. Wakala chama cha mawakala wa forodha. Rais anasisitiza bandari kufanya kazi kwa kasi na amelitumia neno hilo mara nyingi sana. Na ninyi ndio wadau wakubwa kabisa wa maendeleo ya bandari. Anataka kumaanisha nini? Kasi kwa maana hivi?
Faraji, unajua mazingira ya bandari yetu yalivyo kwa sasa, ni bandari ambayo ina eneo dogo, na kwa ilivyojengwa mwanzo awali ilikuwa inatarajiwa kuhudumia kama tani milioni 12. Sasa hivi kwa takwimu za mwaka jana imefanya kama tani milioni 18. Sasa bado tunawiwa kukua ili tuweze kuhimili pia kuhudumia nchi ambazo zinatutegemea kama takriban nchi 8 zinazotutegemea. Na ni kama vile ukiwa na maji kwenye pipa halafu unataka uhamishe uyamwage yale maji, unaweza kuchota na chombo kikubwa, au kama una chombo kidogo basi uchote kwa kasi. Kwa hiyo ni sawa sawa na Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan anavyosema kwamba tunapaswa kufanya kazi kwa kasi kwa sababu tuna bandari ndogo na hivyo tunabidi tufanye kwa ufanisi ili kuweza kutimiza hiyo tija. Na matarajio hayo yanawezekana kwa sababu kwa sasa idara ya forodha ambayo inategemea mapato yake kutokana na mizigo inayoingia, kodi za mizigo inayoingia nchini, inapata takriban, inachangia kwenye makusanyo yote ya TRA kwa takriban asilimia 38. Ina maana there is potential, kuna uwezekano wa kukua, na bandari yenyewe kama mamlaka ya bandari inachangia pungufu kidogo ya trilioni 1 kwa mwaka. Kwa hiyo tuna uwezo wa kukuza hiyo kwa sababu soko lipo, mzigo unaokwenda Kongo mwingine unapita Mombasa, mzigo unaokwenda Zambia mwingine unapita bandari za Msumbiji. Tukiongeza ufanisi basi tunaweza kukuza mzigo ambao tuna uhendo hapa, ndio, na nchi nzima ita benefit. Nchi nzima ita.
Nakushukuru Malamia, nitarudi kwako na kujaribu kutafuta uhalisia wa hiyo kasi kwa maana ya utekelezaji wake utakuwa vipi, lakini nije kwa Alhaji hapa kidogo. Eneo lingine ambalo amesisitiza Rais ni siasa, akisisitiza kwamba siasa ni kama zinakwamisha. Wewe ni mwanasiasa pia umeiona tafsiri yake ni nini?
Ndio. Kwanza nimshukuru Rais, amesema kwanza hafurahishwi na uendeshaji wa bandari. Ni kweli, si yeye tu hafurahishwi, na wananchi nao hawafurahishwi na uendeshaji wa bandari. Bahati nzuri nimekuwa zamani nilikuwa board member wa bandari, kwa hiyo naijua bandari vizuri, lakini vile vile kama mbunge wa Afrika Mashariki tumejadili sana habari ya bandari, mahusiano kati ya bandari kubwa za Afrika Mashariki ambazo ni Mombasa na Dar es Salaam, na ushindani uliopo na kazi waliotutuma wananchi, namna ya kuhakikisha kwamba tunalinda maslahi ya bandari. Haya nitakuja kueleza baadaye tunalindaje, lakini ukweli ni kwamba bandari zetu hazifanyi vizuri, na nakubaliana na rais kwamba kama kweli ufanisi ungekuwepo, vifaa vya kisasa, tukaacha siasa, tukaacha longolongo,
Mimi hapo ndio kwenye siasa ndio napopata shida. Yaani kwa maana ipi? Tukiacha siasa kwa maana ipi? Maana wote sasa tu watendaji, sio na siasa.
maanake ni kwamba ukikabidhiwa nafasi ya kuwa kiongozi kwenye taasisi uifanye kibiashara, lile ni eneo la biashara. Na sisi baadhi labda wizara au ni tusiingilie sana mle ndani pale mpaka tunapoona kwamba mapato yanashuka, lakini wale waliokabidhiwa wafanye biashara, wasifanye siasa. Zamani tulikuwa na matatizo makubwa zamani hizo, unaweza kukuta kwamba director wa bandari labda alikuwa katibu wa CCM mahali fulani au wa chama fulani. Sasa sio. Sasa nyinyi mkikabidhiwa haya majukumu, tendeni kazi za biashara, na anayepelekwa pale awe mtu ana akili ya biashara, ana uzoefu wa bandari, anaijua bandari nje ndani. Hapelekwi pale kwa sababu ya porojo porojo, au ni mfanya biashara, anajua biashara, anajua biashara. Kwa sababu kama alivyosema rais, kuna nchi nyingine zinaishi kwa bandari. Singapore inaishi kwa bandari, Hong Kong inaishi kwa bandari, Dubai hapa sehemu kubwa yake bandari. Sasa sisi tuna bahati, tuna nchi nyingi zinatuzunguka ambazo zinategemea bandari, lakini kipato kidogo, haifurahishi kabisa, haifurahishi. Kwa hiyo siasa zikipungua ndani ya bandari na wale wanaoingia pale wakafanya kazi kibiashara, mimi nimekwenda pale kama mkurugenzi mkuu, basi mimi nifanye biashara ya bandari, nothing else.
Nakushukuru. Hebu tuende kwa Serge. Serge, kabla sijakuuliza swali, hebu tueleze wewe unafanyaje kazi? Yaani upo hapa Tanzania ukiwawakilisha wafanyabiashara wa Kongo, si ndio?
Ndio.
DR Congo. Kazi zako ni nini hasa?
Na mimi kwenye uwakala, kwanza nashukuru, kwenye uwakala nakuwa na facilitate kuwarahisishia ndugu zangu ambaye wengi pengine kutokana na shughuli zao za nyumbani hawana muda wa kuja huku. Kwa hiyo sisi tunakuwa na facilitate kwa kushirikiana na watu wa TAFA. Okay? Kuwakabidhi document na kuwatafutia facilitation ya usafiri wa magari, malori, kwa maana ya kuzipeleka bandarini na kupakia mizigo yao kuwatumia kwa.
Haufanyi kazi kama wakala wa forodha.
Hapana.
Kwa hiyo maana yake wewe ni lazima ufanye kazi na wakala wa forodha.
Ndio, nafanya kazi na wakala wa forodha
Aha, kwa niaba ya wafanyabiashara.
kwa niaba ya
Unafanya kazi na wafanyabiashara zaidi ya mmoja?
inategemea, sio kila siku wafanyabiashara watakuhitaji. Kwa hiyo tuko wengi ambayo tunafanya hizo kazi, lakini wapo kutokana na uaminifu na uzoefu.
Wapo. DR Congo ni miongoni mwa nchi ambavyo tumeziona katika orodha ya nchi zilizotajwa hata na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali zinazoitegemea bandari ya Dar es Salaam. DR Congo ni miongoni mwa nchi hizo, sio?
Ndio.
Mnaitegemea bandari kwa kiasi gani? Hebu nisikie kutoka kwako mwenyewe.
Bandari la Dar es Salaam
Yaani bila bandari hii mambo yanaweza kama magumu kiasi gani kwa lugha nyingine?
yatakuwa magumu sana. Bandari la Dar es Salaam tunalitegemea kwa kiasi kikubwa sana, na ukiangalia sehemu kubwa ya Kongo, kwa maana ya kusini, mikoa ya Katanga, Kasai Oriental, Kasai Occidental, Kivu ya Kaskazini, Kivu ya Kusini hadi Kinshasa. Kuna vitu vinapitia hapa vinafika hadi Kinshasa kwa kupitia nani nchi ya nani ya Uganda. Kwa hiyo tunaitegemea kwa kiasi kikubwa, lakini zipo changamoto ambayo kidogo wenzetu wa TPA wangejaribu kuzifanyia kazi ili mambo yaende sawa. Kwenye swala haswa la ucheleweshaji. Mara nyingi kontena zinaposhushiwa na zinapotakiwa kwenda kufunguliwa, ile gap muda unakuwa ni mwingi, unakuwa unachukua hapo. Unakuta muda mwingine unachukua mpaka wiki ili kontena itolewe iliposhushiwa ihamishiwe labda kwenye ICD yoyote ile, siwezi kutaja majina. Okay. Ile muda unachukua muda mwingi, na muda mwingine unaweza kuwa umelipia tayari, umeshalipia kontena, umelipia vibali vyote, umepewa na kibali, lakini kale ka muda kale kakusubiria kontena ufungue ili utoe mzigo, kama ni mafuta ya kula au magari upakie, inakuwa inachukua muda. Muda mwingine unakutana na kwamba unaambiwa kontena za loko ni nyingi, kwa hiyo lazima msubirie hizi za loko kwanza ziondolewe, ndio mtahudumiwa hizi za transit. Kidogo ile haijakaa sawa.
Malamia kutoka TAFA.
Naam.
Unamwelewa anachokisema?
Namuelewa vizuri anachokisema, na labda ni kwa manufaa ya watazamaji, mzigo wa DRC unaopita Tanzania ni zaidi ya tani milioni 1 za shehena, na kwa mafuta vile vile ni zaidi ya tani milioni 1.5. Na si hivyo tu, na nchi nyinginezo pia kama Zambia. Na kwa Tanzania wabia wetu wakubwa wa biashara ya bandari, mzigo unaopita bandari ya Dar es Salaam kwa magari, kwa maana ya shehena za magari yanayoagizwa, zaidi ya 60% ni magari ya nchi nyingine. Only 45% mpaka 48% ni ya Tanzania. Kwa mizigo hii ghafi ni around 55% ambayo ni mizigo ya nchi nyingine. Kwa hiyo wanatutegemea kwa kiwango kikubwa. Ina maana ni watumiaji wa bandari kwa kiwango kikubwa kuliko hata sisi wenyewe. Kuna changamoto ambazo zipo kwenye ucheleweshaji na hizi ambazo tunasema longolongo, kwa sababu utendaji wa bandari unategemea si tu bandari yenyewe, lakini vile vile na associated services na zile huduma ambazo zinaungana na bandari. Kuna changamoto kubwa kwa mfano kwenye mifumo. Ha? Mifumo inawekwa, lakini bado pia kuna kuhusika kwa watu kwenye ile mifumo. Kwa hiyo tija iliyotarajiwa kwenye mifumo inakuwa haipo. Vile vile kuna kuoana kwa mifumo kati ya mamlaka mbalimbali ambazo zinahusika kwenye ugomboaji wa mzigo. Sasa unakuta kwa mfano wahusika wakuu kwenye mzigo kuingia na kutoka bandarini ni mamlaka ya mapato pamoja na mamlaka ya bandari. Lakini taasisi nyingine inaweza katokea huko ikachelewesha ule mzigo au ikausimamisha ugomboaji wa ule mzigo. Mzigo mmoja ukisimama, umesimamisha na mingine pia kwenye chain. Kama alivyozungumza Serge, Kwamba mzigo wa Kongo kwa mfano unabidi usubiri mzigo mwingine uhudumiwe ndio wenyewe uhudumiwe. Sasa ule ucheleweshaji una build up, una build up kuwa tatizo kubwa, na kila mtu anapoteza fedha, sio tu wafanyabiashara, mawakala pia, na bandari inapoteza fedha. Ndio hapo tunabidi sasa tuweze kufanya kazi upesi, na kila kitu na kila mtu asimame kwenye nafasi yake kuweza kuhudumia upesi.
Nibaki kwako kidogo, Malamia.
Ndio.
TAFA mpo kwenye huduma hii ya forodha kwa miaka ya kutosha ya mtu mzima toka mwaka 1979
Ya, kabisa. Ndio, tangu 1979 Oktoba 4.
Oktoba mpaka na tarehe unakumbuka.
Ndio.
Kazi yenu kubwa ni pamoja na kuishauri serikali juu ya namna bora ya kufanya biashara.
Ndio. Ndio.
Bandarini ndipo mahali penu, si ndio?
Sahihi, sahihi.
Mmekwama wapi ninyi wenyewe TAFA katika kubaini kwamba tatizo ni hili na ushauri wetu ni huu?
Aha. Matatizo sisi tunayajua na mara kwa mara tumekuwa tukishauri taasisi mbalimbali za kiserikali, kwa maana ya serikali yenyewe, lakini vile vile taasisi kama mamlaka ya mapato na mamlaka ya forodha. Sababu sisi kama mawakala wa forodha tunafanya kazi chini ya mamlaka ya mapato. Ni mawakala wa mamlaka ya mapato kabla ya kuwa wakala wa mteja. Kwa hiyo na vile vile kama ulivyoshaeleza awali, sisi ni wajumbe wa kamati ya maendeleo ya bandari. Kwa hiyo tumekuwa tukitoa maoni na mapendekezo, na hakuna upungufu wa yale maoni, ila ni utekelezaji wa yale maoni. Kwa sababu kwa mfano tukizungumzia tu swala la vifaa, serikali imewekeza kwenye vifaa. Kwa mfano mwaka uliopita wa fedha wamewekeza takriban bilioni 400 na karibu 500 kwenye vifaa. Lakini je, tija inayotarajiwa kutoka kwenye vile vifaa imepatikana?
Na unaposema vifaa unamaanisha
Hapo tunamaanisha mashine za
Pakua.
crane zile.
kuhendo mzigo, za kupakua mzigo, za kupakia mzigo. Kulikuwa kuna changamoto hiyo. Lakini sasa kuna vitu vingine ambavyo vinatakiwa viambatane na hiyo, ambavyo ni suluhisho ambayo hayahitaji hata uwekezaji mkubwa. Kwa mfano, maamuzi ya mpangilio wa bandari kwa maana ya layout na orientation ya bandari. Vile vile kuna zile tunasema huduma zinazohusiana na bandari kama reli, kama mabarabara, kama mageti, kuwa mageti tunasema kuwa mageti smart gates ili kuwezesha mzigo upite. Lakini kama utaweka ving'amuzi alafu uweke mtu wa kwenda kusoma tena namba ya king'amuzi, atachelewesha ule mzigo.
Alhaji, napata shida kidogo.
Naam.
Tunazungumza juu ya kuifanya bandari ifanye kazi kwa kasi.
Ndio.
Kwa sababu moja iko mjini kabisa, kwa hiyo upanukaji wake na wenyewe si wa kutegemewa sana, japo bado kuna maeneo ambayo labda tunaweza tukaulizana baadaye, lakini muhimu ni kufanya kwa kasi. Tumeintroduce mifumo ya kielektroniki ili kusudi kurahisisha kasi hiyo, lakini mifumo haitusaidii bado.
Mimi nadhani tuiangalie bandari kwa utaratibu ufuatao. Labda niulize swali, bandari ni nini?
Sawa,
Bandari ili ionekane sasa inafanya kazi, moja, lazima bandari iwe na ufanisi. Lakini mbili, bandari ni nini? Bandari ni vitendea kazi. Huna vitendea kazi?
tunavyo.
Ndio, naendelea. Bandari ni efficiency. Bandari ni vitendea kazi. Bandari ni attitude ya watu towards work, yani watu wanafikirije. Ni watu ukifika pale, ni kweli unaweza kukuta watu, mtu anafika pale anatembea kama mgonjwa, mtu mzima kijana hajitumi, akitaka kufanya kitu fulani mpaka aambiwe nenda kafanya pale. Kwa hiyo bandari vile vile ni attitude ya watu, watu namna ya kujituma. Bandari ni nini? Bandari ni ujuzi. Unaweza ukawa na vifaa, unaweza ukawa na kila kitu ulicho nacho, lakini huna ujuzi.
Ufanisi.
Lakini bandari ni nini? Bandari ni zile supporting system. Unaweza ukawa na vyote, ni efficiency, vifaa, watu wako mle ndani wana attitude nzuri towards work, lakini hapo haijawa bandari bado. Kuna vitu ambavyo vinazunguka bandari.
Mzigo ukishatolewa pale unaondolewaje haraka? Bandari vile vile ni reli, na ndio maana utakuta reli hii iko mpaka bandarini. Bandari ni nini? Bandari ni barabara. Bandari ni nini? Bandari ni TRA na wale wote wanaoshughulika na zile supporting system. Kwa ni vizuri kuangalia mfumo wote unafanyaje kazi. Ukichukua bandari kama kipande kimoja tu hivi, pengine hutafanikiwa sana. Lazima uangalie mfumo mzima unaofanya iwe wa kiutendaji, unaofanya iwe bandari.
Wa kiutendaji. Nafikiri ndicho alichosema Abdalla hapa mwanzoni kwamba yeye anaposaidia au anapo facilitate kwa lugha aliyoitumia wafanyabiashara wa Kongo kuhamisha shehena zao, kuna huo ucheleweshaji.
Ndio. Ndio.
Malamia akatukumbusha kwamba mifumo ipo, kwa maana ya mifumo ya kielektroniki ipo, lakini bado mifumo ile inakuwa na intervention, yani kuna mtu tena anakwenda kuifacilitate mifumo. Yani wewe unanitumia email alafu unakuja tena kuniuliza kama nimeipata email.
Attitude.
Attitude, eh?
Attitude towards work ni tatizo kubwa.
Ndicho kinachomchelewesha Abdalla. Abdalla, unalielewa ile?
Ndio.
Yaani mtu wa Tanzania hawana ile, I'm sorry, hatuna ile utaratibu wa kujituma haraka na kazi hapa. Unaweza kukuta kwamba mtu ana kazi pale, anachukua kwanza kikombe cha chai, anaweza kwenda kunywa chai nusu saa, alafu kazi kaiacha pale nusu saa. Attitude towards work sijui tuweke vipi? Yaani hapo ndipo tatizo letu linaanzia. Tuna ile laissez faire attitude, antafanya tu.
Yaani kwa mfano kwenye
Alafu baadaye ufanye.
Alafu baadaye ufanye.
attitude, kwa mfano kwenye attitude, kwa mfano kwenye attitude utanotice kwa mfano katika miaka 10 hii ambapo bandari imebadilisha wakurugenzi wakuu 6, jiulize ni wafanyakazi wangapi ambao wako chini ya huyu mkurugenzi mkuu ambao wamekuwa hawana uwajibikaji, ambao wamewajibishwa.
Ngoja kwenye attitude unataka kusema kitu. 6.
Kwa hiyo unakuta ile job insecurity iko kwa pale juu tu, lakini huyu mkurugenzi mkuu wa bandari anafanya kazi kupitia hawa wengine wote ambapo wanaweza wakamwangusha vile vile na
Wamemwangusha, yeye ameanguka, alafu wao wamebaki.
wao wamebaki. Kwa hiyo akija mwingine anakuta wale wale wanarudi tena kumwangusha.
Wanampiga shoti tena
Attitude, ile attitude anayozungumza Mheshimiwa Kimbisa. Alafu kingine tena ambacho ni muhimu ni kwamba bandari sio tu bandari kama bandari, ni ule ushoroba, ile corridor. Mtu anaweza mzigo wa Kongo unaweza ukatoka pale bandarini ukapita ukaenda ukasumbuliwa huko njiani. Yule mfanyabiashara wa Kongo atasema nimepitisha mzigo wangu bandari ya Dar es Salaam ni shida sana, tapitisha kwingine. Ni ule ushoroba pia. Hiyo yote ndio ecosystem ya bandari.
ya bandari. Naam, Abdalla Saije, ukiwa kwenye nafasi ya kushauri kwa kutumia uzoefu wa kufanya kazi bandarini na kuhamisha shehena kwenda Kongo, DR Congo, ukiwa kwenye nafasi ya kushauri, maeneo gani ambayo unadhani tukiagusa yanaweza yakawa na matokeo mazuri kwetu na kwenu pia?
Maeneo ya kwanza ni yale niliyozungumza ya mwanzoni kabisa kuhusu ucheleweshaji. Kontena zetu zinavyoshuka, zinaposhukia huko na kuhamishwa, wajaribu kidogo kurekebisha hiyo sehemu na kwenye muda wa kufungua kontena, sababu tunakuwa tunasubirishwa sana. Hiyo moja. Pili, ndugu Malamia amegusia swala la logistic. Yani kuhusu hata mheshimiwa mbunge amezungumzia swala la vifaa. Na nasikia nani ndugu Malamia amesema kwamba serikali imetumia bilioni 500. Yeah.
Karibu 500.
Lakini tuna changamoto kubwa sana na bandari la Kigoma. Imenikuta mara nyingi sana. Changamoto ipo kwa sababu Kigoma pale port ni bandari muhimu pia kwa Kongo Kigoma. Sababu kuna mizigo mingi inapita hapa inaingilia Kongo kwa kupitia Kigoma port.
Inakwenda kule.
Pale Kigoma kuna yule, sijui maneno ya kitaalamu zaidi, kuna yule dereva yule anayenyanyua operator anayenyanyua mzigo kuweka kwenye meli.
Operator.
Mara nyingi anafanya kazi peke yake. So inatakiwa awe mtu mwingine ambaye anamdirect akiwa kwenye meli kwamba huu mzigo utoe hapa, unyanyue hapa, utoe hapa. Kwa hiyo imetokea mara nyingi mizigo ya haswa wafanyabiashara wangu wengi, mingine ilidumbukia kwenye maji, mingine kuna yani vigaya, telis zilivunjika.
Bandari iliwajibika kujicommit kwamba tutalipa na hawajawahi kulipwa. Ni changamoto. Ni changamoto. Yupo hata mteja wangu mmoja, kuna mizigo yake ilidumbukiaga hapo nani Kigoma Port, alipata hadi pressure. Kwa hiyo ni vitu ambavyo mamlaka ya bandari wajaribu kuliangalia swala la bandari la Kigoma. Kuna hizo changamoto sana. Hivyo vitu viwili nimevigusia, ucheleweshaji, yani ile speed ya kuhamisha kontena na kuifungua kwa hizi kontena za Kongo, na swala la Kigoma.
Na tunapozungumzia mamlaka ya bandari tunazungumzia maeneo yote haya, sio?
Kabisa. Ndio maana nikasema kwamba kama Alhaji Kimbisa alivyosema, bandari ni ecosystem, ni huo ushoroba. Yaani huwezi kuihudumia Kongo bila kupita either mpaka wa Tunduma au bandari ya Kasanga au bandari ya Kigoma au upite kupitia Rwanda kwa kupitia mpaka wa Kabanga.
Au Kigoma.
Ndio hivyo, ndio ushoroba huo. Na ina maana mteja anapokuwa hajahudumiwa vizuri any point huko, atalaumu kwamba mzigo wake amepitishia bandari ya Dar es Salaam umepata changamoto. Na tunafahamu vile vile kwamba uwekezaji kwenye vifaa vile vile inaendana na kuallocate hivyo vifaa vitumikeje. Sisi tumewahi kushauri mara kadhaa, kwa mfano kuhusiana na key performance indicators, yani viashiria vya utendaji. Sasa vile viashiria vya utendaji sisi tulipendekeza kwamba viwahusu kila mtu na katika kila stage ya utendaji ndani ya bandari na vile vile kwenye hizi kwenye ushoroba watu wanaohusika, kwa maana kwamba kila mtu aweze kuwajibika kwa nafasi yake, kwa matendo yake.
Haya tutazungumza kwa kina kidogo. Nipe nafasi Serge Abdalla, kama una jambo jingine ambalo aidha ni kushauri ama kuhoji ama vyovyote vile kitu ambacho nadhani tukikifanya kinaweza kikaleta matokeo mazuri kwa faida ya Kongo, kwa faida ya Tanzania na wafanyabiashara wote ambao wanaitumia bandari ya Dar es Salaam na bandari nyingine. Kimsingi umetupa mfano mzuri wa Kigoma.
Wa Kigoma, yani kwa ni swala tu la ushapu. Yani hapa tunazungumzia, utaona wote tulipo hapa tunazungumzia ni swala tu la ule ushapu zaidi, ni kwamba mizigo yetu haswa ya Kongo tunaposhirikiana na jamaa zetu wa TAFA isiwe nacheleweshwa. Hivyo vitu huwa nakutana navyo sana, kwa sababu mara nyingi huyu Mkongo hamjui wakala wa forodha, ananijua ni mimi. Na mara nyingi unamsikia kabisa anasema mmenichelewesha kontenere yangu inachelewa sana. Mi taama taenda kwa mfano anasema taenda Beira. Beira sio mbali sana na Lubumbashi, ni karibu, na nadhani ni hivyo vitu tu kwamba TPA wajitahidi kwenye swala la mizigo yetu ya Kongo, kwa sababu income kama alivyotoa takwimu ndugu nani Malamia, ni kwamba tuna mzigo mwingi sana tunapitisha hapa, na kwa nini ule tusipitishe mzigo mara mbili zaidi ya unaopita? Na kwa nini kuna baadhi ya mizigo ya Kongo inaenda South Africa na Beira? Ni kutokana na hivyo vichangamoto vidogo ambavyo ni vya kibinadamu na vinaweza kurekebishika. Yeah.
Unaamini tunaweza kurekebishika, sio?
Ni vya kile naamini vinaweza kurekebishika.
Nakushukuru sana Serge Abdalla, huyu ni mwakilishi wa wafanyabiashara kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo akiwasaidia kuondosha shehena kwa kushirikiana na mawakala wa forodha walioko hapa nchini.
Yeah.
Pia hapa studio tunaye Elitunu Malamia, huyu ni katibu mtendaji wa chama cha mawakala wa forodha Tanzania, TAFA kwa ufupi, na hawa ni wajumbe pia wa kamati ya maendeleo ya bandari, kwa kiasi gani walivyo muhimu na kuhusiana na umuhimu wa maendeleo ya bandari. Lakini tunaye Alhaji Haji Kimbisa, huyu ni mwenyekiti wa bunge la Afrika Mashariki. Hoja yetu kubwa ni kwa kiasi gani ama kwa namna gani bandari inaweza kuwa na tija kwa manufaa ya nchi na majirani zetu. Mimi ni Faraja Sendegea na hii ni Mizani ya Wiki. Naam, tumerejea tena. Hii ni Mizani ya Wiki. Hoja yetu kubwa inayotuleta pamoja ni kuhusiana na ufanisi katika bandari ama mamlaka ya bandari kwa ujumla wake. Mimi ni Faraja Sendegea. Hapa studio tunaye Elitunu Malamia, katibu mtendaji wa wakala wa forodha TAFA. Pia ni wajumbe wa kamati ya maendeleo ya bandari.
Alhaj Adam Kimbisa.
Adam Kimbisa.
Adam Kimbisa ni mwenyekiti wa wabunge wa Bunge la Afrika Mashariki. Tunaye hapa pia kupata uzoefu wake na ushauri wake kwa namna gani bandari yetu inaweza ikafanya kazi kwa tija. Lakini tumepata fursa pia kuwa naye mhandisi Mwanaisha Ulenge, huyu ni mbunge wa viti maalum, lakini pia ni mjumbe wa kamati ya kudumu ya bunge ya masuala ya miundombinu. Karibu sana Mheshimiwa Mwanaisha, mhandisi huyu. Karibu sana. Naam, tena nianzie kwako.
Nashukuru.
Umeungana nasi baada ya Sergei kutoka Kongo akitupa kidogo uzoefu wake wa changamoto anazopitia, lakini sasa wewe kama miongoni mwa wafuatiliaji wa mienendo ya eneo hili, bila shaka utakuwa na cha kushauri. Tunajiuliza tunakwama wapi katika historia ya bandari yetu? Malalamiko yanafanana kila wakati: urasimu, ucheleweshaji wa shehena, upotevu wa mapato na vitu kama hivyo. Kama mbunge, kama pia mjumbe wa kamati ya eneo hilo, ni nini ambacho nadhani tunaweza kufanya kuikwamua sekta hii muhimu?
Sawa sawa. Nashukuru kwanza kuwa nanyi hapa studio, na nimesikiliza wenzangu wametoa maoni yao mazuri kabisa, na nimesikia pia hapa Mheshimiwa Mlamla
Malamia.
Malamia.
Malamia akizungumza na akitoa statistics nzuri kabisa za shehena ambazo zinaweza zikapatikana Kongo. Kweli hilo ni eneo potential sana kama nchi, lazima tuweke mikakati maalum ya kuhakikisha tunalikamata soko la Kongo. Na kwa upande wa soko la Kongo, kiukweli kabisa kama taifa tunapaswa kufanya ile kitu wanaita joint operation. Yaani tuamue kupeleka mitambo yetu kule, tukubaliane namna gani ya kuoperate kwa pamoja kule ili tuweze kukamata ile mizigo ya Kongo. Kule bandari ya Kalemie Kongo ni eneo potential ambalo linatuunganisha mpaka Zambia na Malawi. Kwa hiyo reli yetu kwanza tunataka ikiweza kufika mpaka kule Kongo, lakini tupeleke mitambo, tufanye joint operation, tunaweza kulikamata soko la Kongo. Na swala la kufanya joint operation sio swala la ajabu kwamba halijawahi kufanyika. Zamani tulifanya joint operation na
Hebu tupe tafsiri kidogo kwa mtu wa kawaida anapokusikia joint operation. Manake soko la Kongo tunalo tayari kimsingi na wanatutegemea.
yes, soko la Kongo tunalo.
Ametoka hapa Sergei Abdalla anatuambia wanatutegemea sana.
Yes, ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo ni la kwetu tunalo, ni kwa kiasi gani tunalitumia ndio jambo jingine.
Yes. Yani kwa maana soko la Kongo tunalo na tunafanya nao biashara, lakini kwa ukubwa wa mzigo uliopo Kongo, kwetu sisi ni eneo ambalo kama nchi ni eneo la kimkakati, tunapaswa kuweka mikakati maalum kuhakikisha tunaliwini. Ukiangalia hata umbali kutoka Kongo kuja labda bandari ya Dar es Salaam kwa mfano, na hata nchi za jirani tuseme kutoka Kongo, sisi tuna ile geographical advantage, yani kwa maana ile faida ya kijiografia tunayo, lakini bado hatujaitumia ipasavyo. Kwa maana hiyo Kongo kama Kongo tunapaswa kwenda kufanya utekelezaji wa shughuli za kibandari kwa pamoja, kwa sababu ile tukasema ni joint operation. Tukifanya hivi kama taifa tunaweza kuukamata mzigo wa Kongo kwa asilimia nyingi zaidi kuliko sasa. Yes, kwa sababu kule Kalemie tuna uwezo wa kuconnect mpaka Zambia na reli kule ipo, kwa hiyo wanatusogezea mpaka mzigo wa Zambia, lakini bado hatujaweza kuchukua hatua hizi madhubuti.
Ngoja nichukue hiyo hoja hiyo kabla sijakupa nafasi ya kuleta hoja nyingine, nilete kwa Alhaji hapa Adam Kimbisa.
Yes.
Niliona ananukuu kitu wakati ukiongea.
Ni kweli tuna bahati ambayo hatuitumii. Kuwa na bandari ya Dar es Salaam ni bahati kubwa sana, na wenzetu wanazililia. Malawi, Zambia, DRC, Rwanda, Burundi, Uganda. Nani mwenye bahati ya kuwa na nchi zote hizi ambazo hazina bandari na zinategemea? Kwa inahitajika tu akili, wala sio akili ya ziada, akili ya kawaida kabisa kabisa kwamba sisi hizi nchi lazima tuzihudumie kibiashara. Naomba nisisitize, Tufanye kazi ya biashara, tusifanye kazi ya longolongo. Kibiashara maana yake nini? Hapa Mombasa sisi hapa majuzi tumekuwa na mavutano makali sana kati ya wabunge wa nchi nyingine na wabunge wa Tanzania, tulikuwa Afrika Mashariki. Ilikuja hoja ndani ya bunge kwamba mizigo inapokuja kutoka nje au inayotoka nje ikae. Kuna mtu alikuja na hoja tubadilishe sheria kwamba mizigo ikae miezi 3 bila kulipia ushuru. Wabunge wa Tanzania tukaona kwamba bandari inatakiwa isomeshe, bandari inatakiwa itoe huduma za afya, bandari inatakiwa itoe walimu na kadhalika na kadhalika. Tukiruhusu miezi 3 mizigo inayotoka nje inaenda nchi jirani ikae bure bila kulipia chochote, itakuwa ni hasara.
Kwa nini kwanza ikae miezi 3 yote?
Ndivyo walivyokuwa wanataka.
Ikae ifanye nini sasa?
Wanasema kwamba unajua lazima ikae miezi 3, wale wafanyabiashara kule wajiandae, waje wafanye clearance na vitu kama hivi. Tukasema haiwezekani, iwe na cut off point. Kwanza ukiacha kikaa miezi 3, bandari sio storage facility.
Exactly.
Lazima uichukue utoe. Na wewe mfanyabiashara, kama unatoka DRC, unatoka Burundi, unatoka Rwanda, unatoka wapi, lazima uwe umejiandaa kabla mzigo haujafika. Utakuwa makaratasi yako yote umepitisha panapohusika kwa wakati mwafaka, ili mizigo yako ikija inakaa labda wiki 2 au wiki 3 zilizoruhusiwa, atafafanua. Baada ya pale mzigo utoke, iingie mizigo mingine. Sasa wakati sisi tunapambana kulinda mapato ya bandari, tunapambana. Hii ni biashara. Nimesema kuna Mombasa ambayo sisi inatuhusu na Dar es Salaam, lakini kuna Beira ambayo sisi hatuwezi kuizungumzia kwenye bunge la Afrika Mashariki, lakini inatoa changamoto ya kibiashara. Kama ni biashara, basi tuwe tunaangalia Mombasa wanafanya nini, Beira wanafanya nini, ili sisi sasa tuwe above hizi, ili wafanya biashara. Unajua kufanya biashara hata kama bandari ingekuwa hewani, yeye anachotaka ni mambo, mzigo wake ufike kwa wakati, kwa bei nafuu.
Yes. Cost.
Ndio anachotaka mfanya biashara yote. Sio kwamba wana mapenzi na Tanzania, wana mapenzi na Kenya, wana mapenzi na Beira, wana mapenzi na biashara yao. Warahisishie watoe mizigo kwa wakati, kwa bei nafuu, wewe kama bandari upate na yeye mfanya biashara apate. Na niliwaelewa wabunge wale wa Burundi, Rwanda, na walisema hivi, mnapochelewesha chelewesha mizigo yetu pale bandarini, maanake sisi huku na sisi tuna lazima tuongeze zile gharama tumpe mlaji.
Mlaji wa mwisho.
Sasa mlaji wa mwisho, wale wabunge wanasema sisi kazi yetu ni kutetea walaji wetu ambao mpelekea mzigo, alafu wale ndio wanaotuchagua.
Na ambao umewapelekea mzigo wa ziada.
Sasa lazima tuwatetee. Nyinyi Dar es Salaam mizigo mnaleta, mnachelewesha sana, ikifika huku bei inakuwa kubwa, wananchi wa kule wanapata tabu kumudu biashara za maisha na kazi ya
Nilimwona mara mia wakati ukizungumza habari ya miezi 3 kukaa mzigo ndani ya bandari, alionyesha mashaka kidogo.
au zaidi.
Ulitaka kusema jambo?
Ni kwamba best practice, uzoefu dunia nzima ni kwamba bandari ni kama kituo cha basi. Hebu fikiria kituo cha basi kile, watu wangekuwa wasafiri wote wanaenda wanakaa pale wiki nzima kabla ya kupanda basi, wangekuwa wanajaa watu wangapi pale?
Transit.
Isingewezekana. Lazima kila kitu kifanywe na cut off times. Na ukiangalia kwa mfano bandari zinazoshindana na Dar es Salaam, mara nyingi watu, kwa sababu tunatumia sheria moja ya forodha, tunaiona Mombasa kama mshindani wetu. Lakini mimi naomba nikwambie bandari zinazoshindania mzigo wa DRC na Zambia ni zifuatazo. Kuna Nacala, Beira, Maputo, Durban, Richards Bay, Cape Town, alafu unazunguka bado Port Elizabeth, alafu unazunguka upande wa pili unakuta kuna Walvis, kuna Windhoek, alafu kuna bandari ya Lobito Angola na Matadi Kongo yenyewe. Zote hizo bandari zinategemea mzigo huu. Sisi tunahudumia zaidi ya tani milioni 1 hiyo ya Kongo, lakini kuna tani milioni takriban 25 zinazoenda Kongo. Ndio maana it's possible to grow. Lakini kitu kingine ni kwamba bandari haipaswi kuhifadhi mzigo. Sio kazi yake, kwa sababu implication ya ule mzigo kukaa pale, kuna gharama za lile container demurrage ambayo amepatana shipa kule na mwenye meli. Hizo nani atazilipa?
Alafu kingine tena lazima tuangalie best practice. Bandari ya Durban inahudumia hizi nchi hizi hizi, lakini pale mzigo dwell nini, tunasema free period ni siku 5. Container likishuka, if halijakuwa cleared within 5 days, mzigo unakuwa stripped, inawekwa kwenye godown. Yani ni upesi, ndivyo inavyotakiwa, ndio best practice.
Ili kupisha nafasi.
Kupisha nafasi ndio best practice.
Sasa hebu tuchukue hoja ya mhandisi hapa, Mwanaisha alisema joint operation.
Ndio.
Nilikuwa najaribu kumsaidia mtazamaji wangu kawaida kuelewa joint operation. Ni kwa maana kwamba sisi kama Tanzania twende kuwekeza nchi jirani kule, kwa mfano Kongo, kuweka mitambo yetu, na ulielewaje?
Ndio. Si kitu kigeni. Nitakupa mfano wa Dubai. Dubai ina shirika la uendeshaji wa bandari linaitwa Dubai Ports World ambalo linaendesha mabandari sehemu mbalimbali duniani. Lakini vile vile ni shirika la taifa la Emirate ya Dubai. Sasa kwa sisi kama Tanzania tunaujua soko tunalolihudumia ambalo kwa mfano soko hili la DRC, sisi tuna the biggest advantage kuliko bandari nyingine zote. Kwa sababu gani? Tuna mpaka wa ziwani ambao ni mpaka na ni mode of transport kwa maana ya maji. Lakini upande wa pili na nchi ya Kongo jinsi ilivyo, population kubwa ya watu iko kutoka Kinshasa kwenye ule mto Kongo kuelekea Kisangani, na vile vile pembeni ya ziwa Tanganyika kuja Katanga na mpaka Mbuji-Mayi kwenye machimbo ya almasi. Sasa tuna advantage ya hilo soko ambalo tunaweza tukali access. Lakini upande wa pili wenzetu wana changamoto za kiuongozi, za kiuwekezaji. Mimi nimetembea hayo mabandari yote ya ziwa Tanganyika. Changamoto kuna ziwa lile kujaa na bandari zile zinatakiwa zijengwe ili uweze kuwarich wale watu. Ipo reli ya zamani pale ya Mbelgiji mpaka Kalemi ambayo inashuka mpaka Lubumbashi. Kuna changamoto kwenye sisi kulifikia soko la Kongo. Kongo sasa hivi ni Jumuiya ya Afrika Mashariki imeingia, lakini Zambia haiko Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo mzigo unapovuka kutoka Tanzania kwenda Kongo kupitia Zambia kuna changamoto zake. Lakini vile vile ni kwa nini mimi ninaweza kukufikishia mzigo wewe Faraji, nianze kumwambia Mzee Kimbisa hapa, Mzee Kimbisa basi napitia kwako, naomba nikupe hii umpe Faraji. Tuna direct access. Why do we have to use third party countries? Ni kuifungua hiyo access, na tunamshukuru Mungu, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan ameliona hilo, na ndio maana unaona kuna initiatives za kujenga connection ya reli kutoka Uvinza kwenda Bujumbura kwenda Uvira. Hiyo itafungua kwa kiwango kikubwa soko la Kongo, kwa sababu ukisha connect na Uvira, mapendekezo yetu iwepo connectivity pia kati ya Uvira na Bukavu na Goma.
Nakushukuru.
Sio kitu kipya. Uganda anajenga barabara kuelekea Butembo.
Wakati huo nije kwako mhandisi Mwanaisha. Wakati tukifikiria mipango hiyo mikubwa na ya muda mrefu ya kutengeneza hiyo joint operation na wenzetu ili tuweze kuwini soko, tuiangalie bandari yetu, bandari muhimu kabisa ya Dar es Salaam. Miongoni mwa changamoto kubwa ni ucheleweshwaji wa mizigo. Na wakati kabla hujaingia hapa tulikuwa tuna mfano wa pipa lenye maji mengi, ili uyachote maji yale ndani ya pipa ni mambo mawili, utumie chombo kidogo haraka haraka au chombo kikubwa kwa spidi unayojisikia. Bandari yetu ina aina fulani ya udogo. Tunafanyaje kuondoa hizi changamoto kwenye bandari yetu wakati huo tukifikiria mipango hii mikubwa?
Nashukuru sana. Kwanza lazima tukiri kwamba serikali na yenyewe imefanya kazi yake kiasi fulani, kwa maana katika maboresho ya bandari zetu katika awamu hizi ya kuanzia awamu ya 4 nakumbuka kulikuwa na vuguvugu hili la kwamba bandari ziboreshwe.
Sawa.
Nakumbuka walikuwa wanazungumzia ile gati namba 11, lakini mpaka ilipokuja awamu ya 5 utekelezaji ukatokea. Bandari imeweza kupanuliwa na imeweza kuongezwa ubora wake, kwa maana kutoka ile gati 0 ambalo linaitwa Rorobeth mpaka gati namba 7 yameweza kufanyiwa upanuzi na yameweza kuboreshwa zaidi.
Upanuzi kwa maana ya kwamba ile eneo la utekelezaji, ile operational area mwanzoni ilikuwa nyembamba, ikaongezwa karibia mita 10 11 ndani ya maji ili kukuza ukubwa wa eneo. Lengo ni kutaka kuhakikisha wanahudumu kwa ubora zaidi ya ule wa zamani.
Sawa.
Lakini pia ukiangalia tunaposema wameongezea ubora, lile operational area yenyewe ile wame strengthen, kwa maana kama ilikuwa ile deck, eneo ambalo unalifanyia kazi, kulikuwa kunaweza labda kusimama container sei 3 au 4, lakini sasa hivi unaweza ukaweka container mpaka 7 kwenda juu na bado ikaweza kuhimili. Lakini sio tu hilo, tumeona kina kimeongezwa cha bandari ya Dar es Salaam, lakini pia lango limepanuliwa kutoka mita 70 mpaka mita 140. Lakini turning basin pia ambao meli ile inazunguka imeweza kuongezwa kina mpaka mita 15.5. Lengo hili lote la kufanya haya ni kuhakikisha kwamba tunataka kuhudumu kwa ubora zaidi ya ilivyokuwa nyuma.
Sasa unajua engineer, kinachogomba hapa, mtu mmoja amesema kwamba mfanyabiashara hajali hata kama bandari iko hewani, si ndio?
Yes.
Kabisa.
Lango limepanuliwa, lakini kama halifunguliwi.
Yes. Maana yangu ni kwamba nilitaka kuja huko ndugu mtangazaji, baada ya kufanya haya ya kimiundombinu, miundombinu haiwezi kukamilika katika upande wa bandari bila kuwa na mitambo ambayo inaweza ikafanya kazi kwa haraka ya kutoa mizigo. Nilikuwa namsikia kakangu hapa anazungumza. Ipo sasa hivi go toward cranes, sijui forklift, lakini kwa uzoefu wa nchi nyingine zilizoendelea na wenye biashara za bandari, na hata ukiangalia wenzetu wa pembeni wale TICS, bado wana mitambo iliyo bora zaidi kuliko ya kwetu. Lakini kama serikali katika mikakati yake pia hii ya kuhakikisha bandari hii inafanya kazi kwa ufanisi, kuboresha, lakini pia na yenyewe mipango ya kununua cranes ambazo zinafanya kazi kwa haraka zaidi, wanaita ship to shore cranes, ambazo zinakuwa connected na reli huku chini. Hata ule muundombinu wa reli wenyewe umepanuliwa ili kuhakikisha kwamba inaweza ikafika to the ship kwa urefu zaidi na kurudi to the shore, ndo ship to shore crane kwa haraka na kwa ufanisi mkubwa zaidi. Lakini hata ule mzigo wa kichele, mkakati ni kuwa na conveyor belt ambazo ndio mzigo ule unaweza kuhamishwa kwa haraka kutoka kwenye meli kupelekwa kwenye sehemu ambayo imehifadhiwa. Ni mikakati yote ambayo kama taifa, kama nchi imeweza kufanya.
Engineer, nibaki kwako kwa sababu pia ndio kwanza umeungana nasi kwa makusudi tu nibaki kwako kidogo ili nichote hekima yako. Tunaweza kuwa na bandari yetu si ya kizamani kwa kweli mpaka sasa, sio?
Si ya kizamani, ni ya zamani sana. Sasa
Ni ya zamani lakini si ya kizamani.
ya kiasi fulani tunaweza kusema ni ya kizamani kwa sababu kwa nchi za wenzetu zilizoendelea, tunapozungumzia bandari tunazungumzia pia ukubwa wa meli ambao unakuja kutia nanga. Ile ndio biashara yenyewe ilipo. Ukiwa unaingiza vimeli vidogo vidogo, that means hufanyi biashara kubwa. Tunapokuwa tunaweza kuleta meli kubwa, kwa mfano kama sasa hivi tunaweza kuleta mpaka hiyo wanaita fifth generation post Panamax plus aina ya meli ambayo zina urefu mpaka mita 305. Kwa miundombinu hii ambayo imeboreshwa sasa hivi tunaweza kuleta meli za ukubwa huo.
Muda wetu si rafiki sana.
Yes.
Swali linaweza kuulizwa na mtu yeyote tu ni kwamba kama hizo meli ndogo zinazoingia bado tunachelewa kutoa mzigo, yakija mameli makubwa tutaweza?
Ndio sababu tunakwenda kuhakikisha tunakuwa na mitambo hiyo ambayo nimeita ni ship to shore cranes ambayo so far sielewi kwa nini imedelay mpaka sasa kuwepo hiyo mitambo, lakini katika mpango wa upanuzi wa bandari ya Dar es Salaam hii mitambo ilikuwa ni kigezo muhimu kabisa, na mpaka miundombinu yake katika utengenezaji wa bandari ile ilikuwa pia imeboreshwa.
Asante engineer, na tahadharisho, muda wangu si rafiki sana. Alhaji, uongozi wa bandari umebadilishwa. Changamoto ya kiongozi mpya unaiona iko wapi? Sehemu gani akigusa tuone matokeo?
Kiongozi mpya asifike pale akakaa ikawa kazi kama kawaida, business as usual. Akifika pale na yeye ili asitumbuliwe, Afanye juu chini, ahakikishe anatumbua wavivu, wasiojituma wote waondoke, ili na yeye afanye kazi kwa staili yake anayeona kwamba
Ni wenyeji wale, wanaweza kumtegesha shoti pia.
Yeye mwenyewe mwenyeji.
kutengesha chochote.
Yeye mwenyewe mwenyeji.
Yeye mwenyewe ni mwenyeji.
Uzuri na yeye mwenyeji.
Ni mwenyeji sana
Yeye mwenyewe mwenyeji vile.
Sasa
tena.
Mwenyeji.
kiongozi asiyochukua riski, kiongozi asiyochukua riski, unaenda mahali pageni au umekuwa pale alafu huchukui riski.
Eric sio mwenyeji kama.
Riski ni pamoja na kufanya mabadiliko na mabadiliko ambayo pengine watu hawatayapenda. Sasa kama ukisema kwamba mimi nakaa pale, huyu namuogopa huyu, basi itafikiri ujiondoe mapema.
Malamia, ushauri wako kwa kiongozi mpya, mkurugenzi mpya ambaye atakuwa kiongozi mkurugenzi wa sita ngapi?
Mimi
Wa sita kwa miaka 10.
nafikiri kama wa sita hivi ndani ya miaka 10. Mimi mkurugenzi mpya vizuri, tunafahamiana vizuri. Mbossa ni kijana yuko energetic, ana uzoefu na bandari, anaifahamu, ameanzia chini kabisa.
Energetic
Na ushauri wangu ni mmoja kwake kwamba kwa jinsi bandari ilivyo, job insecurity ipo kwa Director General peke yake. Kwa hiyo ile job insecurity inayoambatana na performance ya bandari anatakiwa aihamishie, wasambazie na wenzie chini, kwamba if they don't perform they go.
ya kwake. Kwamba bwana
Kwa sababu mimi nakuhakikishia mlinzi wa getini hana hofu na ajira yake kabisa, wakati yeye figures zile zikijigusa tu hivi anapata pressure. Huo ndio ushauri wangu. Kingine cha muhimu ni kwa ushauri kwa shirika, key performance indicators. Ni lazima kila mtu na taasisi inayohudumia mzigo bandarini iwe na performance indicators ambazo zitawiana. Isiwe TRA ana performance indicators, TBS anazuia mzigo. Isiwe hao wote wamefanya vizuri, mzigo unafika nje unakwama kwenye mzani wa TANROADS. Isiwe umevuka mzani wa TANROADS unaenda kukwamishwa na trafiki Makambako, kwa sababu yote hiyo ni ushoroba. Halafu kingine cha muhimu baada ya hapo ni kwamba tusiogope kuinnovate kwa ajili ya kusaidia bandari ishamiri. Maeneo yanayokaribiana na bandari yatumike kwa ajili ya bandari. Ni ajabu unakuta kuna shule ya msingi ipo kule katikati ya Kurasini ambapo hata makazi hayapo, lakini kuna shule ya sekondari na ya msingi pale. What for? La mwisho,
Kwa maana kwamba shule inaweza ikahama,
yes, la mwisho ni taasisi zinazo ubora au ufanisi wa bandari hautegemei TPA peke yake. That's very wrong impression ya watu wanayofanya. Ufanisi wa TPA hautegemei TPA peke yake, unategemea taasisi nyingi nyingine zinazohusiana na bandari.
japo job insecurity iko kwa bosi wa TPA.
Job insecurity ipo kwa bosi wa TPA.
Nakushukuru sana. Engineer, nikupe nafasi ya mwisho.
Ndio, nami ningependa kuchukua nafasi hii ya mwisho ulionipa kumshauri mkurugenzi mkuu wa TPA pamoja na taifa letu kwa ujumla, kwa maana ya hata Mheshimiwa Rais na wote wenye mamlaka ya kuweza kufanya yafuatayo. Kama taifa tumeweza kuongeza kina cha bahari, mimi nasema tumeweza kuboresha miundombinu hii ambayo tunasema, na ni miundombinu ambayo imechukua fedha nyingi. Ile base namba 0 mpaka base namba 7 ni bilioni 336. Lakini ukichukua mradi wote huu wa utanuzi wa bandari wa Dar es Salaam ni dola milioni 428, ni kama trilioni 10 za Kitanzania. Ninachotaka kusema ni nini? Vitu hivi ni lazima viwe sustainable. Na sustainability ya bandari, mtu asizungumze swala la bandari kwamba ni mgodi usioisha. Hii ni mentality mbaya kabisa kuwepo katika vichwa vya kiongozi yoyote. Bandari sio mgodi ambao hauishi. Bandari inapaswa kulelewa. Na kulelewa maana yake ni nini? Bandari ya Dar es Salaam siku zote imekuwa haileti meli kubwa huko nyuma kwa sababu ya kina kimekuwa kidogo. Kwa hiyo kama taifa lazima tuwekeze kujua kwa nini kina cha bandari zetu kinapungua. Lazima tufanye tafiti. Hii ni kwa mujibu wa Port and Coastal Engineering. Bandari kama bandari yenyewe tunajua ina mawimbi, ina waves. Hizi waves ni kubwa, zina induce forces.
Hii force ambayo inatokea kwenye mawimbi ya bahari ndio yanayosababisha udongo wa chini kusogea, ile tunasema bottom sand movement.
Kumbe tayari utafiti tunao.
Unaona? Ile bottom sand movement inapokwenda kukusanyika mahala pamoja ndio kunatokea sedimentation, kina kinapungua.
Kwa tufanyeje?
Kwa hiyo kama taifa, kitu cha kwanza ambacho tunatakiwa kufanya ni kujua uhusiano wa mito yetu na eneo la bandari. Kujua mito inamwaga maji yake bandarini, lakini characteristics ya mto ule ukoje, unapeleka nini bandarini.
Baharini.
Kwa hiyo ni lazima tuwekeze katika tafiti. Mimi I'm happy kwamba kama taifa tumeona sasa haja ya kuboresha miundombinu. That is one step. Kwenye upande wa miundombinu kuna kitu bado hatujafanya na ni hiki. Lazima tukastudy characteristics ya bottom sand movement ili kuhakikisha kina cha bandari haipungue.
Sasa hilo ni eneo lenu mainjinia. Sisi wafanyabiashara tunataka mzigo utoke.
Hilo halijawa tatizo.
Yes, yote ni mawili, yani kama sustainability ya biashara hii ya bandari. Mzigo utoke ni mitambo, bado ni engineering.
Unaweza ukawa na mitambo yote unayotaka, lakini usiwe na watu wazuri wa kufanya hiyo kazi. Vyote unaweza kuwa
Alhaji amesisitiza swala la attitude
attitude towards work. Unaweza kuwa na hiyo kina mpaka labda mita 500 kwenda chini. Unaweza kuwa na mitambo ultra modern mitambo. Unaweza kuwa na kila kitu lakini na lango kubwa, lakini kama watu wetu hawafungui lango, hawafanyi kazi kwa kujituma, hawafanyi kazi kwa wakati, ni tatizo kubwa.
na lango kubwa lakini halifunguliwi. Nakushukuru sana kwa nukta hiyo. Kwa nukta hiyo Alhaji Adam Kimbisa, nikushukuru sana kwa hekima hiyo. Mwenyekiti wa wabunge wa Bunge la Afrika Mashariki, asante sana kwa kushiriki nasi katika mizani ya wiki. Injinia Mwanaisha Ulenge, mbunge wa viti maalum na mjumbe wa kamati ya kudumu ya Bunge ya masuala ya miundombinu, nakushukuru sana injinia kwa kutupa somo la mwisho mwisho hili. Lakini heshima kubwa pia kwa Eltunu Malamia, katibu mtendaji wa chama cha wakala wa forodha Tanzania TAFA. Nakushukuru sana kwa kushiriki nasi. Na mapema hapa tumekuwa naye Serge Abdallah, huyu ni wakala wa wafanyabiashara kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Asante sana.
Mimi ni Faraja Sendegea. Jicho letu limekuwa ni bandarini kuangalia ufanisi wa sekta hii muhimu kabisa kwa uchumi wa Tanzania. Asante kwa kuwa nasi. Ilikuwa ni Mizani ya Wiki.